Kwa takriban juma zima tumekuwa tukifuatilia shughuli ya kuwasajili wapiga kura katika maeneo mbalimbali ya humu nchini. Kwa sasa na kupeleka moja kwa moja hadi kwa mwenzangu Saida Swaleh ambaye amekuwa amekita kambi katika eneo la Turkana aweze kutueleza mengi kutoka eneo hilo. Kwako Saida, nakuona umependeza mno hii leo Saida.
Naam, shukran sana Ahmed Darwish. Kwa leo mtazamaji, unaweza kuniita Alimlim, manake ndio jina nililopewa eneo hili la Turkana. Mtazamaji, leo hii tumekita kambi katika eneo la Lodwar na hususan katika makavazi ya Lodwar, ambayo makavazi haya yana umuhimu mkubwa sana. Hapa katika makavazi haya inasemekana kwamba rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya Jomo Kenyatta alikuwa amezuiwa hapa kwa miaka 3 na baadaye kuachiliwa. Na mtazamaji, mapema hii leo tulizuru maeneo mbalimbali na tuliweza kuingia hadi ziwani Turkana ambapo tulikwenda kukutana na wapiga kura. Na tulitaka kujua endapo kama watu hao wamejiandikisha ili kuweza kupiga kura, na iwapo hawajajiandikisha tulitaka kujua sababu zao. Na hii hapa taarifa yangu. Katika ufuo wa ziwa Turkana, jua limeng'aa na maji yametulia. Ni maji yanayowatenganisha wakazi wa Kalokol na wale wanaoishi upande wa pili wa ziwa hili, licha ya wote kuwa wakazi wa Turkana ya Kati. Dhamira ya safari hii iliyokisiwa kuwa kilomita 60 ni kufahamu iwapo wakazi wa eneo hili wamejitayarisha kushiriki katika uchaguzi mkuu. Ni eneo lililo na visiwa vinne, Longech, Wadite na Mukuse na Nabulon, visiwa vyote hivi vikitenganishwa na ziwa Turkana. Tunapofika tunakaribishwa na jengo hili ambalo ni kanisa, lakini kwa sasa linasaidia Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi ya IEBC kujiandikisha, wazee kwa vijana wakiunga mistari ya kujisajili.
Mara ya kwanza tulipata issue na watu kuogopa kwa sababu kulikuwa na issue ya disarmament, and now people were like, walikuwa wanaogopa pengine watu wamekuja kuchukua information fulani juu yao.
Nimejiregister kwa sababu nichague kiongozi ambaye inafaa aongoze.
Kisiwa hiki cha Longech kikiwa kimesajili wakazi 1185, wengi kati yao wakiwa wavuvi. Hivyo basi kuilazimu tume ya IEBC kuhamisha vifaa vyao hadi ufuoni ili kuwavizia na kuwasajili wavuvi wengi.
Kuna wengine wanaona wameogopa kulingana na ile vita ambayo ilitokea wakati ile. Sasa wengine wanaona hakuna haja. Sasa unajua saa hii tunajaribu kuangalia saa wao pia waende tu. Sasa ingine vita hawezi toka tena kama wakati ile.
Target ya stations ambayo like the kit that we have right now here iko na target ya 474 voters. The other one, the neighboring station ambayo imekuwa paired with, iko na target ya 399. So we are talking of figures like 800 to 900. But now you see this kit has gone up to an extent of registering 1,200 people.
Ni eneo linalopakana na Wahabesha na Baragoi ambapo hali ya usalama ni ya atiati. Hii kulazimu kuwepo kwa maafisa ili kuwazuia majirani kutopenya. Siku ikiwa imebaki moja na mashine za kujisajili zikiwa 51 tu, tume ya IEBC imeweza kusajili watu zaidi katika eneo hili, ikiwa imekadiria kusajili watu 25,000, imepitisha na kufika 27,000.